Tukae. Wapendwa wageni wetu na wenyeji wa maadhimisho haya ya miaka 85 ya kanisa la TAG hapa nchini, Mheshimiwa mgeni wetu rasmi, waziri wetu mkuu, kwanza kabisa namshukuru Mungu kwa kutuwezesha kufanikisha maadhimisho haya, na ninawashukuru wote, yaani wageni na wenyeji, kwa mwitikio mkubwa sana. Katika miaka hii 85 ya uwepo wa kanisa la TAG, yapo mafanikio mengi na makubwa yaliyofanyika katika miaka hii 85 ya uhai wa kanisa katika utendaji wa kazi zake. Moja kati ya mambo mengi ya kumtukuza Mungu ni uwepo wa idara ya vijana, idara ya teenagers chipukizi na idara ya watoto. Idara hizi tangu kuanzishwa kwake zimekuwepo kwa lengo la kuratibu, kufundisha, kuhamasisha na kulea na kusimamia mawakili wa Kristo kwa msaada wa Roho Mtakatifu. Ubora wa idara ya vijana, idara ya chipukizi, idara ya kasfeta na idara ya watoto umekuwa ukiongezeka tangu zilipoanzishwa, na watumishi wengi wenye matokeo makubwa na viongozi wanaofanya vizuri katika kanisa la TAG ni zao la idara hizi, idara ya watoto, idara ya teenagers, kasfeta, lakini pia idara ya CAs, idara ya vijana. Mheshimiwa Waziri Mkuu, hata mimi unayeniona hapa nilikuwa ni mwanachama wa idara ya vijana na ni zao ya idara ya vijana ya kanisa la TAG. Maono ya kanisa la TAG, mikakati ya kanisa la TAG na mipango ya kanisa la TAG, mtaji wake mkubwa ni nguvu kazi ya vijana, nguvu kazi ya teenagers, nguvu kazi ya watoto. Tunapoadhimisha miaka 85 ya kanisa la TAG, Baraza Kuu la Kanisa la Nchi na vikao vyote halali vilitamka kwamba katika maadhimisho haya watoto wapewe kipaumbele cha pekee, chipukizi wapewe kipaumbele cha pekee na vijana wapewe kipaumbele cha pekee, kwa sababu hawa ndiyo rasilimali watu itakayowawezesha TAG kufika miaka mingine 85 kama Yesu hajarudi, wakiwa moto wa Yesu wa kuotea mbali. Na hivyo mimi pamoja na kamati ya utendaji, yaani makamu askofu mkuu, katibu mkuu na mweka hazina mkuu, na halmashauri maaskofu wote wa majimbo 71, tumekuja hapa kutamka baraka kwa vijana, kutamka baraka kwa teenagers, kutamka baraka kwa watoto, ili waweze kupeleka kazi ya Mungu toka hapa walipoifikisha wazee na waasisi wetu hata miaka mingine 85 kama Yesu atakuwa hajarudi bado. Na waona hapa wazee wa zamani, nimemuona mzee Mwakajinga, nimemuona mzee Titus, nimemuona mzee wetu Rogate Zakayo Swai, Na wazee wengine wengi. Hawa wote na sisi sote tumefanya kazi, kanisa limefika hapa. Ni zamu yenu vijana kulitoa kanisa hapa na kulifikisha miaka 85 ijayo, likiwa na nguvu nyingi kuliko mwanzo, likiwa na upako mwingi kuliko mwanzo, likiwa na maono makubwa kuliko mwanzo, likiwa na ishara, miujiza na maajabu kuliko mwanzo. Hivyo kwa mamlaka niliyopewa kama mtumishi wa Injili ya Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo, na kwa dhamana niliyokabidhiwa kama askofu mkuu wa kanisa zuri sana la Tanzania Assemblies of God, sasa naomba nitamke baraka kwa vijana, kwa chipukizi, teenagers na kwa watoto. Naomba wale wote ambao mko katika uwanja huu mna miaka kuanzia 40 mpaka 0, hebu simameni. 40 mpaka 0, hebu simameni. Niombe maaskofu wakuu toka nchi mbalimbali na maaskofu wote wa majimbo na wakurugenzi wote wa idara na meza kuu, naomba sasa tusimame, tushiriki pamoja kutamka baraka, tuachilie baraka kwa vijana hawa. Sasa vijana, mimi nitatamka tamko la baraka kwenu kwa imani mbele za uwepo wa Bwana, na Mungu Roho Mtakatifu yuko hapa kuweka muhuri. Nikiisha tamka tamko hili la baraka, sema kwa sauti, Ee Bwana, na iwe kwetu kama ilivyotamkwa. Wote, na iwe kwetu kama ilivyotamkwa. Tena, Ee Bwana, na iwe kwetu kama ilivyotamkwa. Sasa tunaanza dua yetu. Naomba inua mikono yako juu kwa Mungu kama unapokea, na Mungu yuko hapa kuweka muhuri jambo hili katika maisha yako. Nawatakia baraka za kujazwa na nguvu za Roho Mtakatifu ili mkaifanye kazi ya Mungu ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Wote, Ee Bwana, na iwe kwetu kama ilivyotamkwa. Nawatakia baraka za kuongozwa na Roho Mtakatifu ili Bwana akawape maono yanayotoka kwake, ili msizitegemee akili zenu, bali mumtegemee Roho Mtakatifu aliye asili ya kanisa letu. Wote, Ee Bwana, na iwe kwetu kama ilivyotamkwa. Nawatakia baraka za shauku ya kulijua neno la Mungu, kwa sababu neno ndiyo msingi na dira ya kuyajua mapenzi ya Mungu. Wote, Ee Bwana, na iwe kwetu kama ilivyotamkwa. Nawatakia baraka za kuupokea moto wa uamsho, kutembea nao na kuurithisha kizazi kinachofuata baada yenu. Wote, Ee Bwana, na iwe kwetu kama ilivyotamkwa. Nawatakia baraka na neema ya kukaa chini ya maongozi na malezi ya misingi ya Kipentekoste mnayofundishwa na yaliyopokelewa kwa wazee wetu wa imani, vijana na wote. Ee Bwana, na iwe kwetu kama ilivyotamkwa. Nawatakia baraka za kuishi maisha ya utakatifu, maisha ya haki, maisha ya utauwa, maisha ya ushindi dhidi ya dhambi. Wote, Ee Bwana, na iwe kwetu kama ilivyotamkwa. Nawatakia baraka Za kukua na kuongezeka katika vipawa, karama na huduma zenye nguvu za Roho Mtakatifu wote, ee Bwana, na iwe kwetu kama ilivyotamkwa. Nawatakia baraka za kuja kuwa na ndoa na familia bora za kibiblia zenye mguso katika kanisa na familia na taifa wote. Ee Bwana, na iwe kwetu kama ilivyotamkwa. Nawatakia baraka za mafanikio ya kiuchumi ili muwe na rasilimali zitakazotumika katika kupanua ufalme wa Mungu ndani na nje ya Tanzania wote. Ee Bwana, na iwe kwetu kama ilivyotamkwa. Nawatakia baraka za Bwana, muwe wenye bidii, wakakamavu na wenye moyo wa kujifunza na kutambua kuwa mna jukumu kubwa la kulipokea kanisa na kuiendeleza kwa njia ya maombi, mshikamano, upendano, umoja na kujitoa kwa ajili ya kazi ya Mungu wote. Ee Bwana, na iwe kwetu kama ilivyotamkwa. Nawatakia baraka za Bwana, awajalie hekima na maarifa ili muweze kuona mbali zaidi ya changamoto zinazowazunguka. Awajaze maono mapya, mioyo iliyojaa shauku ya kuleta mabadiliko chanya katika jamii na kanisa kwa ujumla. Muweze kuona nafasi yenu katika mpango wa Mungu na kujitolea kwa dhati kutekeleza majukumu yenu kwa uaminifu na upendo, na hivyo kutamka juu yenu leo baraka za Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Watu wote, ee Bwana, na iwe kwetu kama ilivyotamkwa. Nawatakia baraka hizi zote ziwe halisi katika maisha yenu yote, sasa na siku zote za maisha yenu, katika jina la Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu, Utatu Mtakatifu, ili mfanyike baraka katika kanisa na nchi na mataifa. Vijana chipukizi, watoto, pokeeni baraka za wito, za utumishi, za kulijenga na kulikuza kanisa kiroho, kiidadi na hata kijiografia, katika jina la Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Amen. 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 Sasa inua mikono yako miwili, weka namna hii. Sema mikono hii. Sema mikono hii ni mikono ya ishara, ni mikono ya uweza, ni mikono ya miujiza. Ee Bwana, nitumie sasa kuwa chombo cha ishara, chombo cha maajabu na chombo cha miujiza, katika jina la Yesu, Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo. Roho wako Mtakatifu aje juu ya vijana wa TAG, juu ya vijana wa Tanzania. Roho wako na mafuta yako yaje juu ya vijana, juu ya chipukizi na juu ya watoto wa kanisa hili la TAG. Bwana, naomba uwatumie vijana hawa, chipukizi hawa na watoto hawa kulibeba kanisa hili toka utukufu na hata utukufu, toka neema na hata neema, na kutoka imani na hata imani, sasa na siku zote za uhai wa kuwepo kwa kanisa hili duniani, katika jina la Yesu, amen.